Katika kipindi cha miaka 10 kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2030, watu milioni 500 wanakadiriwa kuwa watakuwa wameugua maradhi yasiyoambukiza ikiwemo kisukari na magonjwa ya moyo, na hii ni kutokana na kutokufanya mazoezi ya mwili, imesema ripoti iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO. Inaelezwa kuwa zaidi ya asilimia 37 ya watu wake wanakabiliwa na matatizo ya maradhi yasiyoambukiza, kwani kwenye kila watu 100 basi watu 37 wanaugua maradhi hayo, ikiwemo matatizo ya moyo, shinikizo la damu yani pressure, huku hali ya ugonjwa wa kisukari takwimu zake zikiwa ni mbaya zaidi, kwani asilimia zaidi ya 6 ya wakazi wake wanaugua maradhi hayo.
Takwimu kwa kweli haziko vizuri. Magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa ambayo yanaiathiri sana dunia ikiwemo Tanzania, lakini na Zanzibar kwa ujumla. Kwa upande wa magonjwa haya yatokanayo na moyo, pressure ni zaidi ya asilimia 37. Kila kwenye watu 100 tunasema kwamba zaidi ya 37 wamepata magonjwa haya. Lakini kisukari nayo haiko vizuri sana. Jamii yetu ya Wazanzibari kwa kweli bado inasakiliwa na maradhi ya kisukari zaidi ya asilimia 6. Lakini kansa, hasa kansa ya kizazi na kansa ya tezi dume, nayo bado ni changamoto. Jamii yetu inahitaji kuongeza uelewa.
Kulingana na ripoti ya WHO imesema kuwa ongezeko la wagonjwa wa magonjwa yasiyoambukiza ni hasara kubwa kwa uchumi wa kila nchi. Inakadiriwa kuwa serikali zitaingia gharama ya dola bilioni 27 kila mwaka kutibu wagonjwa wa magonjwa yasiyoambukiza, na kufikia mwaka 2030 takriban dola bilioni 300 zitakuwa zimetumika kutibu wagonjwa hao. Ikiwa kwenye kila watu 100 basi watu 37 hupatwa na maradhi yasiyoambukiza, na baki kujiuliza nini husababisha magonjwa haya ambayo ni hatari kwa nchi na dunia nzima.
Vichocheo mbalimbali vinaweza kupelekea magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kutofanya mazoezi, lakini kutokula mlo timilifu, lakini jingine vile vile kuingia katika vichocheo kama vile kutumia pombe, kutumia sigara na mambo mengine mbalimbali ambayo yanapelekea kuongeza magonjwa haya yasiyoambukiza.
Lakini uzito uliopindukia, kuto kufanya mazoezi, kuto kula lishe ambazo zinatakikana, I mean kula mafuta mengi, masukari, kuwa na uzito mkubwa sana bila kufanya mazoezi, stress, utumiaji wa sigara na vilevi ni moja kati ya sababu ambayo zinaweza zikaongeza spidi au ukubwa wa haya matatizo katika jamii.
Kisukari ni ugonjwa katika kundi la maradhi yasiyoambukiza na inaelezwa kuwa zaidi ya asilimia 6 ya wananchi wa Zanzibar wanaugua ugonjwa huu, na lazimika kutembelea kituo cha jumuiya ya watu wanaoishi na kisukari Zanzibar, na nakutana na darasa maalum lililowakutanisha wanawake na wanaume ambao wanaishi na kisukari, na lengo haswa ni kuwapatia elimu ikiwemo vipi mtu ataweza kuishi na ugonjwa huo.
Kwa mujibu wa International Diabetic Association, zaidi ya wanawake milioni 223 wanaishi na sukari. Hawa ni wanawake ambao wamo katika umri wao wa kuzaa. Wanawake ambao wamo kwenye umri wao, wanawake tu wenye sukari. Tujazungumzia wanaume.
Nazungumza na daktari bingwa masuala ya wanawake na watoto kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja hapa Zanzibar, na ninataka kufahamu ni kwa nini wameamua kutoa mafunzo haya kuhusu ugonjwa wa kisukari na zaidi kwa wanawake ambao wapo katika umri wao wa kubeba ujauzito.
Hawa ambao wanaishi na maradhi ya sukari na maradhi mengine yasiyoambukizika ambao ni maradhi ya muda mrefu, huwa na matatizo mengi ya kisaikolojia, yani afya yao ya akili inakuwa inaathirika kwa namna moja au nyingine. Kwa ni watu ambao wanahitaji kupewa support ya hali ya juu, support ya ushauri nasaha, support ya namna kuishi na maradhi yao, support ya kutatua changamoto zao wanazozipata katika maisha yao ili waweze kuishi kama watu wengine. Na zaidi namna ya kuchukua tahadhari, namna gani ya kuishi Ili kupunguza ukali wa haya matatizo na complication zake. Kuna, kama tunavyojua, sukari inagusa kila kiungo. Hawa wanaweza kuathirika katika mambo ya afya yao ya kizazi, lakini wanaweza kupata shida katika mafigo, wanaweza kupata shida katika maradhi ya pressure, wanaweza kupata shida maradhi ya moyo na vidonda vya muda mrefu katika miguu na mikono. Lakini zaidi stress, huwa wanaathiriwa zaidi na stress, na tunajua kwamba stress ukiipata basi ile sukari nayo inaongezeka.
Huyu hapa ni miongoni mwa wanawake wanaoishi na ugonjwa wa kisukari. Nimezungumza naye ili kufahamu kwa upande wake ameishi na ugonjwa huo kwa muda gani mpaka sasa, lakini je, vipi ameikubali hali ya kuishi na ugonjwa huo pamoja na hatua ambazo anazichukua za kupunguza makali ya ugonjwa huo.
Nimegundulika na maradhi haya nikiwa na umri wa miaka 12, ni mwaka 2010. Kwa muda wote nimeishi na maradhi haya na nimeyakubali, kwa sababu unajua swala kubwa la sukari kwanza kujikubalisha, baada tu kwamba una maradhi, kujikubalisha mwenyewe, kukubali kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeathirika au nimepata hilo tatizo. Baada ya kukubali tu nikaweza kuishi nayo, nikaenda nayo, ingawa kuna changamoto za hapa na pale zikajitokeza, lakini nashukuru baada ya wazazi wangu kukubali na mimi mwenyewe kukubali na kuanza kwenda kliniki na kupata ushauri pamoja na dawa, nikaweza kufika mpaka hapa nilipofika. Mpaka sasa nasoma chuoni na namaliza.
Imefika hatua sasa jitihada za makusudi kuchukuliwa ili kukabiliana na maradhi yote yasiyoambukiza, kwani kulingana na ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO ni kwamba nchi nyingi zitatumia gharama kubwa katika kuwatibu watu wake kutoka mwaka 2020 hadi mwaka 2030 kupunguza ongezeko la watu kuwa na maradhi yasiyoambukiza na kupunguza gharama kubwa za matibabu. Je, sasa nini kifanyike?
Wanatakiwa wachukue tahadhari zaidi, kwa sababu sote tunafahamu kwanza kinga ni bora kuliko tiba. Ukishapata tatizo unatibu, lakini kwa yule ambaye hajapata tatizo yeye anatakiwa achukue kinga. Kinga ni nini? Kuhakikisha mtu tunaishi na uzito ambao unastahiki. Tusijiache mili mpaka tukanenepe ikawa mtihani, lakini tu tunafanya harakati na mazoezi, tule lishe bora, tuepuke vyakula ambavyo vina makolesterol mengi, mafuta, makaango. Wazanzibari tunapenda sana kula machipsi na mishikaki na machipsi kuku, mazege, maurojo, ndo vyakula vyetu. Tunasahau kuna sehemu ya matunda, mboga mboga, vitoweo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tule lishe bora, lakini zaidi kupata elimu ya afya. Elimu ya afya kuhusiana na maradhi yasiyoambukizika na kuwa na tamaduni ya kujichunguza afya ya mtu kila anapopata wasaa. Asisubiri mtu mpaka akaumwa tu ndio akaenda hospitalini. Kabla hujapata matatizo, unatakiwa ujenge utamaduni wa kujitizama afya yako ili kuchukua tahadhari kabla lile tatizo halijakufika.
Kuachana na tabia bwete, tabia ambazo zinapelekea miili yetu kutokuwa vizuri, lakini miili yetu kupata magonjwa mbalimbali yakiwemo ya pressure, sukari na maradhi mengine. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii kujaribu kupunguza vichocheo vyote ambavyo vinapelekea magonjwa haya yasiyoambukiza.
WHO katika utafiti waliofanya na kuzishirikisha takriban nchi 194 wamebaini upo umuhimu wa nchi kupitia serikali zao kuweka mikakati maalum kwa wananchi wake kufanya mazoezi ya mwili, jambo ambalo kwa Zanzibar limeanza utekelezaji wake, kwani kila ifikapo tarehe mosi Januari kila mwaka huwa ni siku ya kitaifa ya ufanyaji wa mazoezi visiwani humo.
Kufanya mazoezi huwa ni kinga muhimu ya kukabiliana na changamoto zinazosababishwa na mfumo wetu wa maisha tunaoishi nao sasa. Kwa hivyo, nawahimiza na kuwapa hamasa wananchi wenzetu ambao hawajaanza kuwa na utaratibu wa kufanya mazoezi waanze mara moja, hasa kwa lengo la kuimarisha afya zao.